Anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wa mata'ahu bis-sihhati wal afiyah. وقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم في بيان حدود حرم المدينة، na imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kubainisha mipaka ya haram ya Madina, anna al-haram ma baina al-labatayn, kwamba haram ni sehemu iliyo baina ya laba mbili. Tumeshajua maana neno laba, labatun. Au ma baina aljabalaini, au sehemu iliyopo baina ya majabali mawili, kama ilivyokuja hadithi ya Bukhari na Muslim. Au ma baina airin ila thawrin, wala tanafia wala ittiraba, hakuna kupishana wala hakuna mgongano, baina hadhihi alalfadh, baina ya lafudhi hizi. Sije ukasema sasa mbona mara tutasikia laba, mara tutasikia jabalaini, mara tutasikia airin wa thawrin. Hakuna mgongano katika lafudhi hizi. Fa inna al-asghara, kwani kidogo, dakhilun fil akbar, kinaingia kwenye kikubwa. Fama baina al-labataini haram, sehemu iliyo baina ya laba mbili ni haram. Wama baina aljabalaini haram, na sehemu iliyopo baina ya majabali mawili ni haram. Wama baina airin ila thawrin haram, na sehemu iliyopo baina ya air na thawr ni haram. Wa idha ishtabaha al-amru, na pindi jambo litakapokuwa linatatiza, fi shay'in, katika kitu chochote kile ukatatazika, yuhtamal an yakuna min al-haram, jambo ambalo latatanisha kwamba hili nalo lawezekana kuwa katika haram. Wa yuhtamal an yakuna min ghairi, na kuna uwezekano kwamba sehemu hiyo ikawa ni katika sehemu nyingine. Fa inna hadha amthalu ma yuqalu fihi, mfano wa ishtibahi kama hii la sawasawa ambalo litasemwa ndani yake, innahu min al-umuri al-mushtabihat, kwamba hili ni katika jambo ambalo ni katika mambo ya mutashabih. Wal umuru al-mushtabihat, na mambo tatanishi. Bayana an-nabiy al-karim alayhi salatu wassalam, alishabainisha mtume mkarimu alayhi salatu wassalam at-tariqata allati tuslaku fiha, njia gani watu waipite. Ahlu sunna wana kanuni zao katika masala ya mutashabih. Mfano, nani atatoa mfano mutashabih? Jambo ambalo maana mutashabih katika maana zake ni neno ambalo kwamba la kubali maana zaidi ya moja, la kubali maana zaidi ya moja katika maana ya mutashabih. Nani atatoa mfano wa mutashabih ili watu waelewe tunachokizungumzia hapa? Kwa ufupi, kwanza hapa Sheikh anakusudia kusema hivi. Anaweza mtu akasema sasa hadithi inasema ma baina labataiha haram, kipande cha ardhi kilichopo baina ya laba mbili, hicho ndiyo haram. Hii laba na hii laba. Laba ni al-ard dhatu al-hijara as-sauda, ni kipande cha ardhi chenye mawe meusi meusi, inaitwa laba. Hii ni laba na hii ni laba. Baina ya laba mbili ni haram. Kwa hiyo hapa pote ni haram. Mbona twasikia tena hadithi nyingine inatuambia ma baina aljabalaini haram, ni sehemu iliyopo baina ya milima miwili. Nyingine yatutajia baina ya airi na thauri. Mbona mtuchanganya? Labda mbona airi na thauri huenda ni pafupi padogo, na laba na laba ni parefu. Sheikh anasema kidogo chaingizwa kwenye kikubwa. Ikiwa jabali na jabali, sehemu hii ardhi ya katikati yake ndiyo haram ndogo, basi tuimezeshe kwenye laba. Tumeelewana vizuri eh? Kidogo kinaingia kwenye kikubwa. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini kama ni jambo la tatanisha kama hivyo, tumeshabainishiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam njia gani tuipite kwa mambo mutashabihati. Mfano, nani atatoa jambo mutashabihati alafu kuna njia gani tumeipita hapo? Tunataka kuzungumzia hiyo. Nani atatupa mfano wa mutashabih, Jambo ambalo linatatanisha, au kuna aya imekuja yatatanisha, hawa wanaikubali aya hiyo kwa maana wanasema inawasapoti wao kwenye batili yao, na Ahlus Sunna wanasema aya hiyo haiendani na hayo mnayokusudia nyinyi, aya hii yakusudia haya huku. Ahlus Sunna wanachokifanya wanachukua mutashabihi wanaipeleka kwenye nini? Muhkam, kwenye muhkam, ili muhkam iondoshe utata wa mutashabih. Na atatoa mfano ili yakae wazi maneno. Wabilmithali yattadihu almaqal. Katika masala ya ru'yatullah, kuonekanwa kwa Allah. Hati aya ya kwanza, Allah anamwambia Musa pale Musa alipomwambia Mola wake, arini andhur ilaika, niwezeshe nikuone. Shauku imemjia, shauku. Na wanadamu wameumbiwa hivyo, na nyinyi mfano mko nayo. Unazungumza na mtu kwa kitambo kirefu kwa njia ya simu, siku nyingine unaweza kufanya umekosea, umpigie kwa video call, afwan afwan, kumbe lengo lako unataka kumuona. Haya hutokea shauku kwamba kuzungumza alafu simuone, nazungumza naye nataka nimuone. Arini anzur ilaik, niwezeshe nikutazame. Qala lan tarani, Allah akamwambia kamwe hutoniona. Aha, endelea. Aha, ahsan. Wametumia baadhi ya watu aya hii kwamba Allah anasema lan tarani, kamwe hutoniona. Naona wanakwambia, unaona hii lan abadia inafidisha umilele, yani si hapa wala si kesho. Lan tarani, kamwe hutoniona. Aha, endelea. Hii mutashabihi vipi hapa? Yatatiza. Aha. Kwa sababu kuna baadhi ya ulama wa nahwu wanasema hii lan inafidisha abadia, yani umilele, hapa na kesho kadhalika unioni. Lakini pia kuna aya nyingine inayosema la tudrikuhu al-absar, hadirikiwi na macho, wa huwa yudriku al-absar, na yeye ndiye anayediriki macho na wenye macho. Aha. Wanatumia aya mbili hizi juu ya kukanusha kwamba Allah haonekani, si duniani wala si kesho akhera. Kwa wanatatanisha watu hapa. Aha. Lakini anasema Sheikh Adnani, ziko aya nyingine na hadithi zabainisha kwamba Allah haonekani duniani, lakini ataonekana akhera. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo tunachukua mutashabih tunairudisha kwenye muhkam. Muhkam ni ile ambayo iko wazi, haihitaji taawili. Kwa hiyo ukipata ambayo kama ya kutatanisha, angalia kuna nyingine ipo muhkam, basi bebesha mutashabih kwenye mbereko wa muhkam. Mfano aya hiyo ameitaja yeye. Kusoma kwenye Qur'an utapata kwamba Allah ataonekana. Mtume Muhammad sallam kabainisha kwamba Allah ataonekana kwa uwazi kabisa. Nyinyi mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama kama mnavyouona mwezi siku ya mbaramwezi, kama mnavyouona mwezi tarehe 13, 14 na 15 unavong'aa. Nyinyi mtamuona Mola wenu kama mnavyouona mwezi, hamzongwi na kitu katika kuutazama mwezi. Kwa maana mtamuona Allah wazi wazi. Na Mtume akabainisha tena katika hadithi sallallahu alaihi wasallam akasema, idha dakhala ahlu ljannati aljannata, watakapoingia watu wa peponi peponi, atasema Allah kuwaambia watu wa peponi, hal turiduna shay'an azidukum, mnahitajia chochote nikuzidishieni? Watu wako peponi hapo, Allahumma ja'alna minhum.
Mnahitajia chochote nikuzidishieni? Yani kwenye neema hizo mnazoziona mnapata kila kinachotakiwa na kutamaniwa na nafsi zenu, kila ukitakacho. Kutufuha dania fi dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'a wala mamnu'a wa furushin marfu'a. Na wanawake wale urban atraba atraba, na wanawake ambao kwamba vichuchu vyao vimesimama hivi vinakaribia kuanguka. Atraba ni wale ambao kwamba vichuchu vimesimama vinakaribia kuanguka, ndio vichuchu vya watu wa peponi. Sio matusi, Allah akatusifia hawa kwenye Qur'an. Allah anawauliza mwataka cha ziada? Na hurulaini ambaye akitema mate kwenye bahari basi hubadilika ladha maji ya bahari yanakuwa matamu. Nao mwataka ziada? Watu peponi watasema ya Rab, lam tudkhilna aljanna alam tubayyid wujuhana, tutaka nini tena ya Rabbal alamin? Kwani bado hujazitia weupe nyuso zetu na nuru, ishara ya ufaulu wetu. Alam tudkhilna aljannata wa tunajjina minan nari, hujatuingiza peponi kwani na kutuepusha na moto? Kana kwamba wanasema twataka nini ya Rabbal alamin? Nini tena? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fayakshifu alhijab, Allah anaondoa uzio, Allah anaondoa kizuizi, Allah anaondoa hijab. Watautazama uso wa Mola wao mtukufu. Hakuna kikubwa kizuri watakachostarehe nacho watu wa peponi kama kuutazama uso wake Allah. Haya anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko wazi, iko wazi hii hadithi. Kwa hiyo ile ambayo kwamba itakuwa ni mutashabih twaibeba kwenye muhkam, inaondoka ile ishtibah dhahiri. Au mfano manasara wana aya kwenye Qur'ani wanasema Isa ni sehemu ya Mungu. Aya gani wanaitumia? Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, na ni neno lake aliloliweka kwa Maryam na ni roho minhu. Wanasema mimi hapa ni tabiidhia, ni sehemu ya roho ya Mungu. Kwa hiyo huyu ni mwana wa Mungu kwa sababu ni sehemu ya roho yake. Hii ni ishtibahi sasa wanatuletea, watutatanisha. Wakimpata mtu wakamzeveza anaenda. Lakini Qur'ani hiyo hiyo tunaangalia kuna aya nyingine, mal masihu ibn Maryama illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa, alafu kana yakulani ta'am. Kwa utata tunauondoa kwa aya ya wazi, hakuwa Masihi mwana wa Maryam isipokuwa ni mtume, walishatangulia kabla yake mitume, na mama yake ni Siddiqa. Wawili hawa walikuwa wanakula vyakula, kwa maana baada ya kula vyakula wanakwenda kujisaidia. Mungu gani ajisaidia? Kumbe huyu si Mungu. Mungu hali hawa wanakula, kwa maana Mungu anahitajia kiumbe chake ili asurvive. Anahitajia ngano aliyoiumba yenyewe mwenyewe subhana, anahitajia maembe. Haiwezekani. Ghaniyun anil alamin, yeye ni mkwasi asiyemhitajia yeyote katika walimwengu. Embe ni katika walimwengu, ngano ni katika walimwengu. Kwa hiyo unachukua ile mutashabih unaipeleka kwenye nini? Kwenye muhkam. Hii ndio maslaki ahlu sunnah wal jamaa, na ndio anayezungumzia Sheikh hapa hafidhahu Allah ta'ala. Bayyana an-nabiy al-karim alayhi salatu wassalam at-tariqata allati tuslaku fiha, kitu gani? Al-umur al-mutashabihat au mushtabihat, wa hiya an yuhtata fiha, njia yenyewe ni watu wachukue tahadhari. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithi an-Nu'man, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir, faman ittaqa shubuhat Yeyote yule ambaye kwamba atajiepusha na kujiweka mbali na mambo ya shubha, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, atakuwa ameitakasa dini yake na heshima yake. Waman waqaa fi shubuhati waqaa fi lharam, na atakayejiingiza kwenye shubha yale ambayo hutatanisha amejiingiza katika haram. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.